KASACO TV, we make it happen.
Nafasi bado anayo Jean, anajaribu kutengeneza nafasi kwa Shukuru, weka Majalo kule eneo la hatari, nafasi wanayo, tengeneza cross, nafasi wanayo, nini cha kufanya? Imegonga lango brother, hakuna namna. Dakika za ukomo, GHM Bilombe walikuwa wainuke na pointi tatu muhimu, ila wameikosa. Mali bado ni katikati mwa uwanja. Jean super sub, mchezaji mwenye tunuku ya mpira, tengeneza pasi moja nzuri sana, lakini imekuwa ni mkaa kutana ukuta wa mabeki hawa. Mali anayo Jobs kutana na Gabriel, iko patupu. Hussein cheza na Itulu, Itulu again, tengeneza pasi moja nzuri sana kumtafuta Blanco. Blanco unakwenda kufanya nini brother? We si mchezaji swala, mali imezama nje, ni goal kick kwa faida ya Nizigimana. Nafasi bado iko, mali imesambazwa, cheza hera, nafasi bado wanayo GHM Bilombe, jaribio hili linakuja wapi? What a goal! Hii ndio GHM Bilombe brother, mita 38, Crispe ameleta furaha, moja kati ya bao la kibabe kwenda kulishuhudia mimi kama ishara plate brother, si mshindi, lakini nimesikia raha ya kutosha. GHM Bilombe, dakika za ukomo, mita 38, Crispe amefanya majalo. Ni maajabu brother, ni kustaajabisha brother. 80 na kidogo, Crispin ameleta furaha upande wa GHM Bilombe, moja kati ya bao la kibabe. Sizani na sifikirii hatua hii ya makundi kutakuwa na kupatikana bao lenye shindo kama hili la Crispin katika kwenda kuleta pointi tatu upande wa GHM Bilombe. Mechi ya kibabe katika uwanja huu wa kibabe wa aya tatu huku, uwanja uliopigwa machi ya kibabe kabisa kwenda kushuhudiwa. Crispin namba 18 mgongoni anakwenda kumaanisha ni kwa nini anavaa uzi wa GHM Bilombe. Mita 38 brother, imetoka kamba kuelekea katika lango. Nizigimana alisema mimi ni binadamu. Nizigimana alisema mimi ni kiumbe. Nizigimana amesema mimi nina damu na mwili, siwezi kufa brother. Wana wa historia wanakuambia kamba kama hii imewahi kupigwa huko Japan, iliitwa Hiroshima na Nagasaki. Brother, sogea ufe, unakwenda kushuhudia moto. Tunakwenda kuzishuhudia huko Nagasaki brother na Hiroshima, moja ya kombora lililotoka Marekani nuclear kwenda kuiadhibu Japan, ndio lili tumekwenda kulishuhudia hapa kutoka kuwa Crispin namba 18 mgongoni, si 18 brother, moja kati ya bao la kibabe hatutokwenda kulishuhudia kwenye hatua ya makundi katika ligi hii ya KASACO TV Cup. Dakika 80 zimekwenda kuitika. GHM Bilombe wako kwenye nuru. 11 Rapide hawaelewi nini cha kufanya. Nizigimana amekwambia nina damu na mwili brother, nina damu na mimi brother, mimi ni binadamu, nina ndugu, nina wadogo zangu, nina wazazi, siwezi kufa. Hii ni Hiroshima na Nagasaki, nuclear hii tunakuita brother, moja ya kombora kutoka kwenye mita 38. Jackson cheza vizuri sana, Jean amecheza vizuri sana katika namna ya kupeleka mashambulizi. Crispin namba 18 mgongoni, kamba ya kibabe kama hizo tunazishuhudia Ujerumani brother, watu kama wachezaji kina Kroos, lakini pia pale Spain kuna kijana anaitwa Double Pumo, unaweza kumuita hivyo, Valverde ndo kamba zake hizi, lakini pia kuna mchezaji kama Tchouameni, hawa kina De Bruyne wazungu brother ndo wanapiga hizi. Wanda umekwenda kuitika, siwezi kukubali. Crispin namba 18 mgongoni amekwenda kufanya iliyo ya kwake, mita 38, bao la kibabe. No, sijawahi kutangaza na sijafikiria kutangaza bao lingine kama hili. Wamerudi katikati, 11 Rapide, ingizo jipya. Jean amecheza vizuri sana, tunuku la mpira, mwili wa dhahabu, Mchezaji mdogo sana, lakini maajabu yake si ya kitoto. Hajaumbiwa kufanya maafa, ameumbiwa kufanya maarifa ya kutosha. Jean namba 30 mgongoni, ni namba 28 mgongoni, super sub. Ni free kick kwa faida ya 11 Rapide. Cheza heda, nafasi bado wanayo. Jean Kaula mwili nyumba, cheza pembezoni kwa Hussein Shukuru, cheza na Blancos, jaribu kufanya surprise. Blancos njia za kupita, surprise gani brother, wapi unakwenda Jackson? Mali imezama kwa Jean namba 28 mgongoni, cheza pasi mkaa, nafasi bado wanayo. Mwili nyumba, Jean Kahula naoza wa mchezo, what a level! Hussein Jean Kahula brother, wanashambuliwa hawa na kupikwa. What a pass, nafasi bado wanayo. Kabwe Raymond weka Majalo kumtafuta Shukuru Hussein pembezoni mwa uwanja huku, Majalo yametengenezwa, nafasi, jicho la box linakwenda kuitika, nafasi bado wanayo, toa jahazi brother, usije kufa nayo. Mkapa Jean anajaribu kukingia mali. Jean cheza back pass kwa nyuma kucheza na Itulu, tengeneza majalo mazuri, what a header. Nafasi bado wanayo. Surprise tunakwenda kujishuhudia brother, katikati mwa uwanja. Gabriel mchezaji mwenye tunuku ya mpira 14 mgongoni, G14 cheza kwa nyuma huku na mchezaji mwenye mwili nyumba Boisjean. Bao la kibabe kabisa nimekwenda kulishuhudia katika mchezo. Pasi imetengenezwa huku kwa Shukuru Hussein, tengeneza cross kumtafuta Kabo Raymond, lakini ukuta umekuwa ni mgumu, ameunawa brother. Lakini mwamuzi amesema tuendelee. Hussein Shukuru cheza back pass kwa nyuma na kwa mchezaji mwenye mwili nyumba Boisjean, cheza kwa Itulu, back pass kule kwa Gabriel. Mtulizo mzuri, watu wanapangwa, wametoka Ulaya brother. Hii sio ya Shembi Lombe iliyokipiga na Abetro Habeye, ni kama wanapanga mchezo. Mchezaji mwenye mwili nyumba, tengeneza level brother, hiyo huwezi kuigusa. Hussein mchezaji wa mipango, imetengenezwa vizuri sana. Wote aheda, toa jahazi, mali imezama patupo, kwenye pressure ameweka mguu nani huyu Nicholas, lakini amepewa mkono Boisjean, mwili nyumba mmoja na wamudu Boisjean, toa jahazi. Majali imetengenezwa kule kwa Inosa, cheza vizuri sana eneo la hatari, lakini Gabriel mchezaji mdogo mwenye maarifa mengi, Gabriel, what a save! Brother, hizo sio Bilombe unawezoea. Hawa ni vijana wengine kabisa, tumeshawajua. GHM Bilombe, nyinyi Man City mmevaa vinyago, tunaomba vueni vinyago bwana. Nyinyi Man City mtupu kabisa, mkiongozwa na Captain Nahoza Jean Kaula. Ni mali ya kurushwa kwa faida ya 11 Rapide. Hii ni Citizen brother, wamevaa vinyago tu. Bilombe na anajaribu kutetea mpira wake. What a surprise brother. Shukuru toa mali, ahimbwi sana lakini maajabu yake si ya kitoto. Mali imezama eneo la offside brother, umeshajenga na kiota, hatuwezi kukuruhusu. Ni kwa faida ya GHM Bilombe. Dakika 5 zimeongezwa kwenda kutamatisha mchezo huu ambao tumeshuhudia bao la kibabe kutoka kwa Crispin. Nafasi bado wanayo Jackson, tengeneza vipas katikati mwa uwanja akijaribu kumtafuta Boniface. Boniface anayo mali, cheza vizuri katika eneo la hatari, tengeneza mashambulizi. Mchezaji mwenye mwili nyumba, what a save! Amaguru chezewa madhambi, dakika za ukomo, kipyenga tayari kimelia, kuna madhambi. Amaguru Ngabire yuko chini, afya yake si njema. Jaribio kutoka kwa Boniface. Amaguru alitaka kulikumbatia, lakini brother, kuna moto ameushuhudia, ilibidi auteme tu. Sema kanuni za mchezo zimemchukua, imekuwa ni kwa upande wake, ni free kick yenye faida kwa GHM Bilombe. Sasa nimesikia raha. Mali imeanzishwa, Gabriel pembezoni mwa uwanja huku anajitonda brother, cheza na Itulu, weka katikati mwa uwanja kumtafuta Jean, mchezaji wa mwenye mwili wa dhahabu, tengeneza vizuri sana kwa Blancos.
Blancos anajaribu kutafuta box. Blancos tengeneza vipass kwa Jean. Surprise gani brother? Cheza kwa kamba. Blaza tani blaza. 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 Huyu ndio Crispin blaza. Huyu ndio Crispin blaza. Amefanya kama ile ile. Blaza. Blaza, nimeshindwa cha kusema blaza. Nini sikimana nakwambia nitakufa blaza. Blaza, huyu ndio Crispin namjua mimi. 28 braza. Ameweka kamba Crispin namba 18 mgongoni kwenye mita 28, nyavu zimeitika. Huyu ndio Crispin namjua mimi. Hakika namwambia avue kinyago, tumeshamgundua ni Kevin De Bruyne mtupu. Huyu sio Crispin, ni Kevin De Bruyne mtupu. Nasema huyu sio Crispin, ni Kevin De Bruyne mtupu. Bao mbili za kibabe, na mpaka kambi inapokwenda kuisha hatutokwenda kushuhudia bao za kibabe kama hizi. Brother, huyu ndio super maestro Crispin, anakwenda kufanya maajabu. Crispin ndio anajua code ya hawa 11 Rapide. Crispin password ya 18 amefanya maajabu, amewashangaza watu. Crispin bao za kibabe kabisa. Brother Crispin, na kutafuta una zawadi yako. Umewaadhibu 11 Rapide, wanakwenda kuita maji mma. 11 Rapide waelewi hapa ni jehanamu ni wapi? Kumbe ni hapa hapa kambini Nyarugusu. Brother, huyu ndio Crispin namjua mimi, hapa sio kuzimu. Crispin amewafanya 11 Rapide kujihisi wapo jehanamu. Crispin wamejihisi amewafanya 11 Rapide kujihisi wako jehanamu, amewaadhibu brother. Hii ndio Hiroshima na Nagasaki uliokwenda kuisuria katika historia za kidunia. Hizi ndo bomu za nuclear ninazozijua mimi. Ukisikia Urusi anakwenda kumwadhibu mtu ni namna hii anavyowadhibu Crispin D18. Crispin mchezaji mwenye maajabu, mchezaji mwenye kujua kodi ya 11 Rapide. Mimi ni Ishara Updates kukuletea matangazo yenye ladha ya namna yake. Wamerudi katikati tena 11 Rapide, hakuna namna. Dakika 5 za nyongeza, Crispin amewatia kamba nyingine, ni mita 28 kutokea lango, na bao la kwanza limeingia mita 38 kutokea lango. Mchezo umeendelea, mali wanayo 11 Rapide. Mali imeanzishwa kwa nyuma huku katikati mwa uwanja, katikati mwa uwanja imesambazwa kule under control. Vizuri sana Itulu, cheza vizuri sana kule kwa Mkapa pembezoni mwa uwanja, amefanya kuback na kucheza na Boisjean Jean Kahula, cheza huku kwa Gabriel, cheza vizuri, pasi ni viwango vya hali yake, cheza na Hussein Shukuru, Hussein Shukuru cheza na Crispin, mchezaji ni maajabu. Huu ni Kevin De Bruyne mtupu, sema amevaa kinyago tu, anajaribu kuangalia lango kule, mali imezamishwa nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya GHM Bilombe.
Eh bana, amenikumbusha mambo ya De Bruyne. Mambo ya De Bruyne hayo.
Mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya GHM Bilombe. Brother, na kusikitikia sana wewe unayekwenda kuona mchezo huu kwenye channel yetu ya YouTube. Ningekuhitaji uwe live brother. Huyu Crispin ni Kevin De Bruyne mtupu, amewaadhibu 11 Rapide. Ni password ya 18 Crispin. Tengeneza vipass kule, nafasi bado wanayo. Gabriel weka ugumu pale. Gabriel, mali imetengenezwa, nafasi ya Boniface anajaribu kutafuta mpira njia yake, lakini mchezaji mwenye mwili nyumba Jean Kaula, Jean Kaula anawachambua na kuwapika. Hamna namna brother, mimi ndo najua kodi zenu. Mchezo umetamatika huku mzani ukisoma kilo 2 kwa upande wa GHM Bilombe, hawa 11 Rapide wakia 0 kabisa, yani pecha alolo wanasema. Kilo 2 za Crispin amekwenda kuwahadhibu 11 Rapide, amewafanya 11 Rapide kuonekana wapo kuzimu. Crispin amewafanya 11 Rapide kuonekana wapo jehanamu. 11 Rapide amepewa bao 2 za kibabe. Hizi ni Hiroshima na Nagasaki zilikwenda kushuhudiwa. Ilikuwa ni makombora ya nuklia ambayo Marekani alikwenda kuiadhibu Japan. Ndio haya ambayo tunakwenda kuyaona humu. Mimi ni Ishara Update, nilikuwa nakuletea matangazo haya ya kibabe na nitaendelea kuwa na wewe. Ciao.
Kasaco TV, we make it happen.